Naitwa Mwalimu Pasco Lazaro Wino, mwakilishi wa mwalimu mkuu shule ya msingi Rwang'enyi kama mkuu msaidizi. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kwa ajili ya kupokea madawati ambayo kwa kweli ni upungufu katika shule yangu. Nimeona nije mapema tu angalau na mimi nipate haya madawati. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ogendi Tenye Nyangoe. Tutafika mahake Sango amegusa kila mtu. Haya madawati hayaendi kwangu wala kwa Sango. Kwa hiyo mtoto yoyote yule wa Nyamtinga, hili swala linamgusa. Sango anafaa kupewa pongezi. Kwa hiyo wanaotoka jirani na Sango, naomba mueleze kwamba sisi tunashukuru sana, ameona hili. Hatuwezi tukasema kwamba anatafuta madaraka, hajatuambia, ila ameona watoto wanakaa chini, amejitolea kitu ambacho kimeshinda wengi walio na pesa. Kwa hiyo sisi, mimi kama Busanga, mwakilishi wa watu wa Busanga, mkamweleze tumeshukuru, lakini tunampongeza aendelee na moyo huo huo. Asanteni.
Naitwa Sabai Mng'ori kutoka kijiji cha Nyarombo, mwenyekiti wa kijiji. Awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewafikisha hawa wageni wakati wanatembea na vyombo vya moto wakafika salama. Lakini pia ninaomba watakapokuwa wanarudi pia wafike salama. Lakini mimi nitakuwa mwakilishi wa kurudisha ujumbe huu kwa kijiji kizima kwamba tayari madawati haya yatakwenda kusaidia wanafunzi wa shule ya msingi Nyarombo bila kujali itikadi ya chama wala dini. Kwa hiyo huyu amejitahidi kuinua kila mmoja kwenye kata hii. Kutokana na hali hiyo, inaonyesha kwamba penye nia pana njia. Nia hiyo Mwenyezi Mungu ataweza kuifungua. Kwa hiyo sisi binafsi Wanyarombo na kata nzima tuwe na umoja.
Kwa majina ninaitwa Godfrey Ocham Mirondo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Manila. Niseme tu kwa wananchi kwenu kwamba lengo letu kuwaalikeni hapa kama ilivyokwisha semwa ni kuja kupokea madawati tuliyoletewa na ndugu yetu mtoto wetu Sango ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa CCM. Ametuletea madawati ambayo kila shule ya msingi ndani ya kata hii itaweza kupata sehemu sawa ya idadi ya madawati haya. Kwa hiyo niwaombeni sana sana tuweze kumshukuru huyu ndugu yetu, huyu mtu mwenye huruma kwa watoto wanaotafuta elimu ambao wanakaa chini. Na bila kuficha, leo nimetembelea shule yangu ya msingi ya Manila, nimemkuta mtoto anaandika akiwa ameinama, anaangalia ubao hivi. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya kijiji cha Manila namshukuru sana huyu mjukuu wa Gungu kwa kutuletea madawati kwenye shule yangu ya msingi Manila.
Mimi kilichonifurahisha ni hili ambalo huyu kijana wetu amelifanya. Madawati 10 kwa shule moja, wanakaa wanafunzi 30. Wazo lake kusaidia Rorya nzima. Ukifanya 30 kwa shule moja mara Rorya nzima ni mamilioni ya hela. Kipindi huyu kijana anasomeshwa na mzee Kasera, Nina imani kwamba hatukumchangia wala hatukutoa kitu chochote, lakini leo anaona umuhimu wa kutusaidia hata sisi ambao hatukujua ameendaje shule. Ni moyo wa ukarimu, ni moyo wa kujitolea, tumuombe kwa Mungu. Hilo ndilo mimi naweza nikasema kwa mara ya kwanza. Lakini pia nimpongeze kwa tendo hili pia kwa sababu moja. Ndugu zangu, Sango ni kijana mdogo tu kama vijana wengine. Tuna vijana wengi Rorya hii wana hela. Sio kwamba Sango ni tajiri kuliko wao, lakini ametuonyesha kwamba ana moyo wa kukumbuka kwao. Hiyo ni heshima, ametuheshimu. Na hilo nitupe mfano kwamba ukiona mtoto wa mwenzako, mtoto wa jirani yako anasoma, muombee mafanikio. Kare dhako wadu nyalo nyuolni. Leo mtoto wangu akikaa kwenye dawati pale shuleni akasoma akafaulu, nina imani kwamba kijana wa Kasera Sango amemsaidia. Lazima tukubali tendo alilofanya, amelifanya kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Ana haki ya kufanya hivyo. Na mimi nina imani akina mama tumuunge mkono, kwa sababu hayo yote anayoyafanya anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapo amembeba mpaka mama, Mama Samia safi, CCM oye! Hey, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.